Natamani kaumu zangu wanijue bima ghafara li, kwa jambo gani Mwenyezi Mungu amenisamehe mimi, wajaalani minal mukramina. Hapa kuna mawili. Kwanza, maiti hunena. Ibn Taymiyyah katika fatawa zake aliulizwa, hal yasma'u almauta? Swala lilikuwa ni hawa waliokufa usikia? Qala naam, yasma'una wa yatakallamuna, husikia na huzungumza, hasa huzungumza katika makaburi. Wewe ukiingia mwanzo jamaa hukupambania tena, fulani imekuya, fulani imekuya, je, habari gani huko duniani, nyumba yako namna gani, imeuzwa, masala madrasa Nuru imekusha vipi huko, masala riadha imekusha vipi, waanza kubaba wakuulize, jamaa be mwateni huyo bwana atoka katika kamil mauti, mwate ngapi pumzike, jamaa ta habari mwida baada ya kupumzika, be fulani yuko wapi? Kamba fulani ametangulia, amekuwa mbele yangu, ametangulia, mbona kwetu hakuya? Adhuhiba bihi ila ummil hawiya, umepelekwa kwa babake motoni huyo. Kwa nini mbona hakuya huku mpaka umekuya wewe? Habari zote unazo. Muhammad Abdul Wahhabi, Sheikh al-Wahabia, katika kitabu chake Ahkamu Tamanni al-Mauti amenena kuna mtu mmoja alimkafini mtu wake akaona zile nguo hazifai, mwingine akafa, akaambia kampekee mtu wangu abadilishe sanda, akaenda kabadilisha sanda baada ya kuzikwa. Muhammad Abdul Wahhabi hayo kitabu ambacho kimekubaliwa na wenyewe na kina rakmu ya tasjili, ati mashekhe wetu amesingizia Muhammad Abdul Wahhab, kimetiwa na rakmu ya tasjili na rakmu ya faskhi na kile kitabu kina zitu zote, kakiangalie wenyewe Saudia amekubali. Walipouliza mashekhe Saudia, mbona Abdul Wahhab amena maneno sio itikadi yake? Akaambia hakuwahi kusahihisha kitabu hichi. Kwa nini ukikitoa hakuwahi kusahihisha? Nitafikiria jawabu. Basi maiti husikia, huona na habari wanayo pale ukiondoka, wa innahu la yasma'u hafifa ni'alikum, hafif ile ziara taratibu maiti usikia. Ndio Mtume akimwona mtu aenda kuzuru amevaa viatu pita ndani katikati ya makaburi, mwambia ikhla sibtiyataika, vua viatu zako, faqad adhaita wa anaita, umeudhi umetia dhiki wewe. Na ukienda uketi na adabu, na uketi na maiti kama uketi na mtu alio hai, kama ni yeye kweli yule mtu angaliketi namna hiyo. Ndio kwa mzuri mwanachuoni wali dunia mzima, uketi unyoshe maguu kweli, kama uko hai angalifanya namna hiyo. Kenda kumzuru mtume mwekelee. Hadithi alipokea Al-Qadhi Iyadhi kwa isnadi iliyo sahihi, kumpokea Imam Malik alipoulizwa na mfalme, je, nikimzuru mtume niekelee kibla nimwekelee? Kama lima tasrifu wajhaka an rasulillah sallam, utaondosha vipi uso wako na mtume? Wa huwa shafiuka, ndio mwenye kuombea, mwekelee mtume. Alhabib Umar bin Hafidh alipoenda kuzuru alikelea kaburi, kaomba dua, askari kaambia ya Sheikh istakbil alqibla. Kaambia kwa nini? Kaambia Allahu fil qibla. Akaambia wapatao madhambi ni hao makhatibu wenu, wakitoa khutba tuwekelea sisi kuomba dua. Huo Mungu amekuwa upande huu chini pale katika khutba huomba dua, huwa kumomba nani? Mungu. Umekelea wapi? Umekelea wapi? Sasa Mungu uko kibulani, amekuwa kufanya nini huko upande wa chini huko? Mustezeni shere. Mungu uko kula mahala, hakuna pale wazungumza na mtume. Kweli mtume uko hai, utaekelea kibla uzungumze naye? Utakwenda mtume, Rasulullah nisaidie. Umekelea kibla, utamwekelea yeye, ndio adabu yake. Umekelee ile mkula muwajaha. Basi bima ghafara li, kwa sababu amenisamehe Rabbi, waja'alani minal mukramin.